Stacy Atieno, Runinga ya KU.
Shukran sana Stacy Atieno kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i amewasilisha makataa ya wiki 2 kwa shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wakimbizi UNHCR kuratibisha mikakati ya kuzifunga kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma ambazo zimekuwa swala tata kwa muda mrefu nchini.
Shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wakimbizi UNHCR limepokezwa makataa ya wiki 2 kubuni mipangilio ya kufunga kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma ambazo zimekuwa makao kwa wakimbizi wengi kutoka Somalia tangu mwaka 1991. Habari hii iliwasilishwa na waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i aliyesema kuwa hakuna nafasi ya majadiliano zaidi kuhusu kufungwa kwa kambi hizo kubwa zaidi duniani. Kenya imekuwa mwenyeji kwa zaidi ya wakimbizi 270,000 kutoka Somalia, asilimia 56 wakiwa watoto kwa takriban miongo miwili, huku wengi kati ya wakimbizi hao wakikwepa mikakati ya kuwarudisha nyumbani. Hii itakuwa mara ya tatu kwa Kenya kusukuma kauli ya kuzifunga kambi hizo, ikipokea upinzani mkali kila wakati. Kambi hizo pia zinajumlisha wakimbizi kutoka Sudan Kusini, Uganda, Ethiopia, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wote wakitoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwao. Itakumbukwa kuwa Somalia ina kesi ya umiliki wa bahari na Kenya katika mahakama ya kimataifa ya haki, jambo linayoyumbisha uhusiano wa kidiplomasia wa taifa.